Haya ni matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Jina langu ni Mary Mgawe. Tunaangazia habari zilizojiri kote ulimwenguni. Tutakuwa na habari za burudani. Kwanza ni muktasari wa yale tuliyokuandalia hivi leo. Rais wa Kenya William Ruto amesema serikali yake itaimarisha ukusanyaji wa ushuru na kupunguza ukopaji, huku akiahidi kuwa nchi hiyo ya Afrika Mashariki haitashindwa kulipa deni lake. Wabunge wa Republikan bado wanapambana kumpata spika mpya wa bunge la wawakilishi, hatua ambayo imeelezwa na wachambuzi wa mambo kuwa ina ushindani mkubwa. Naam, tunaanza na taarifa kwamba majadiliano yanaendelea miongoni mwa wajumbe wa chama cha Republikan hapa Marekani baada ya bunge kushindwa kwa siku mbili mfululizo kumchagua spika wa baraza la wawakilishi. Kundi moja la wanajeshi waliostaafu ambao hivi sasa ni wabunge wa chama cha Republikan wamekutana na waandishi wa habari jana Jumatano usiku na kusema kwamba watafanya kila wawezalo kufikia maridhiano na kundi dogo la wenzao wanaomkataa Kevin McCarthy kuwa spika na kuzusha mvutano mkubwa katika uongozi wa chama. Harrison Kamau anasimulia zaidi.
Wanajeshi hao wa zamani walizungumza na waandishi wa habari baada ya mwenzao Kevin McCarthy kukataliwa ushindi kufuatia duru ya sita ya uchaguzi kuweza kuwa spika. Wabunge hao wamesema kwamba wako tayari kufikia maridhiano na wabunge 20 wenye msimamo mkali wa kulia, lakini wakisisitiza kwamba kundi hilo linalokaidi halijatoa pendekezo lolote. Mbunge mtarajiwa, mwanajeshi wa zamani wa jeshi la majini Derrick Van Orden, amesisitiza kwamba kundi lao litafanya kila liwezalo kufikia maridhiano kabla ya uchaguzi kwa baadaye hivi leo.
I want to be clear with everybody. Absolutely, we will compromise.
Hebu nieleze bayana kwa kila mtu, bila shaka tunataka maridhiano, tunaridhiana, lakini sio kwamba tumeshindwa. Kwa tofauti kubwa ya dhati kati yetu, kuna Republican 222 katika baraza la wawakilishi. Kwa hiyo ikiwa watu 20 wanaweza kuendesha treni namna hivyo wanavyotaka, basi ni afadhali sisi wengine 202 twende zetu nyumbani. Na hali hiyo ni kushindwa, na sisi hatutakubali kushindwa, tutafikia maridhiano.
Those 20 people will be the majority.
Hali inayojitokeza hivi sasa imesababisha wachambuzi wa Marekani kuhoji ikiwa wa Republican wanaweza kutawala katika miaka miwili ijayo wanapokuwa na wingi wa viti katika baraza la wawakilishi, kwa vile wamekwama katika hatua ya kwanza ambayo kawaida huwa rahisi kumchagua spika, jambo ambalo halijawahi kutokea kwa miaka 100. Wajumbe hao wanabidi kuanza kumchagua kiongozi wao kabla ya wajumbe wengine wote kuapishwa kuanza kazi. McCarthy, mbunge kutoka California, amekuwa kiongozi wa chama chake tangu mwaka 2019 na amekiongoza chama kwa ufanisi hadi kupata wingi wa viti katika uchaguzi wa katikati mwa muhula mwaka jana. Lakini hivi sasa ameshindwa kupata kura 218 zinazohitajika katika duru ya sita ya upigaji kura katika siku mbili kutokana na upinzani wa wenzake 20 wenye itikadi kali. Wamarekani wanasubiri mchana wa leo kuona ikiwa maridhiano yameweza kupatikana na spika kuchaguliwa. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.
Na hivi sasa tunaungana na mchambuzi wa masuala ya siasa wa George Kakoti, mhadhiri wa sheria katika chuo kikuu cha Tennessee, kuangalia swala zima la uchaguzi wa spika hapa Marekani. Kakoti, karibu sana. Na kwanza nianze kukuuliza, inaonekana bado wa Republican wako katika mchakato mzito wa kupata spika mpya wa Marekani. Endapo leo itapita pia ama itashindikana, nini kinaweza kikatokea?
Kwa kweli, kwa utaratibu uliopo hakuna namna nyingine isipokuwa kutafuta mwafaka. Sasa kwa sasa inaonekana kwamba hiki kikundi chenye itikadi kali hakina simile, kwa sababu huyu spika mtarajiwa amekuwa akikubali baadhi ya masharti ambao walikuwa wametaka yakubali, lakini inaonekana bado hajatoa msimamo kamili kama kweli sasa watampitisha.
Hii sio mara ya kwanza kwa Republican kuwa na mchakato kama huu wenye ushindani mkubwa. Je, inamaanisha nini katika siasa?
Kwa kweli inaonyesha udhaifu kwa upande wa chama cha Republican, kwa sababu ni chama ambacho kilishinda ile baraza la wawakilishi, lakini kwa kuwa limeshinda kwa tofauti ndogo sana, kwa hiyo huyu spika hana nafasi ya kusema anaweza akawapuuza hawa wapinzani wa wenye itikadi kali. Kwa bahati mbaya hawajaonyesha nini hasa wanachotaka. Wanasema hawajaridhishwa na mfumo uliokuwepo, lakini hawajatoa mapendekezo mbadala mpaka sasa hivi.
Na mara mchakato huu wa kutafuta spika utakapomalizika, wa Republican wenyewe tayari wamekwisha kuonyesha kwamba wamegawanyika kwa kiasi kikubwa. Ni kitu gani ambacho wanatakiwa kufanya ili basi kuhakikisha wanafanya utendaji kazi ambao unastahili?
Kwa kweli tatizo ni kwamba kwa jinsi ya utaratibu wa bunge la Marekani ambalo lina mabaraza mawili, hakuna mswada wa sheria ambao unaweza ukapasishwa bila hayo mabaraza mawili kupiga kura kuunga mkono. Sasa ikiwa kwamba spika huyu atakuwa anayumbishwa kila akitaka kupitisha kitu na kundi dogo, kwa kweli hakuna mfano wake uliotangulia hapo nyuma tuweze kusema kwamba tunatarajia itakuwa nini, lakini ni kwamba kwa kweli uongozi wake utakuwa umedhaifishwa sasa, umedhoofishwa sana.
Na je, baraza la wawakilishi litakuwa tayari kufanya kazi na seneti ambayo tayari imekwisha kuapishwa?
Nadhani hawana namna, ni kwa jinsi mfumo ulivyo, lazima kuwepo na ushirikiano, sio swala la kutokutaka, vinginevyo shughuli zote zitasimama. Kwa mfano, hakuna mswada wowote ambao unahusu matumizi ya pesa unaweza ukapitishwa, kwa sababu lazima uanzie kwenye baraza la mawakilishi. Miswada mingine yote inaweza kuanza kwenye mojawapo ya haya mabaraza, lakini kama kuna swala lolote, maana yake masuala yote ya matumizi ya pesa, bajeti za matrilioni lazima zitoke kwenye baraza la wawakilishi. Kwa hiyo hii hali ya sasa hivi ni kwamba inavuruga utaratibu wote wa uendeshaji wa serikali.
Wataalamu wengine wa mambo wanaona kama kazi inayofanyika bungeni ya kupiga kura kutafuta spika imechukua muda na kusimamisha shughuli nyingine. Je, wewe unasemaje?
Ni kweli, kwa sababu kwa muda wa miaka 100 haijawahi kutokea ikaenda zaidi ya mara ya mwisho ambayo ilikwenda zaidi ya zoezi la kwanza la kupiga kura ilikuwa mwaka 1923 ambao zoezi lilikwenda kwa awamu ya pili. Sasa hivi zishamalizika awamu 6 na haja spika mtarajiwa hajapata kura anazozihitaji. Sasa leo ndo wanajaribu tena. Kwa kweli hatujui, kwa sababu wale wenye msimamo mkali, kuna mmoja amesema kwamba iwapo atashindwa kumzuia mwakilishi McCarthy kuwa spika, yeye atajiuzuru.
Nikushukuru sana Kakoti kwa kuwa nasi katika studio zetu kwa njia ya Skype hapa Duniani Leo, na tutawasiliana na wewe wakati mwingine kupata mchango wako. Shukran.
Asante sana.
Rais wa Kenya William Ruto amesema serikali yake itaimarisha ukusanyaji wa ushuru na kupunguza ukopaji, huku akiahidi kuwa nchi hiyo ya Afrika Mashariki haitashindwa kulipa madeni yake. Katika mahojiano kuhusu masuala mbalimbali na vyombo vya habari vya Kenya siku ya Jumatano, Rais Ruto amesema Kenya haitoshindwa kulipa deni lake. Kenya imekabiliwa na deni wakati wa ukarabati wa miundombinu ikiwemo reli na barabara chini ya rais wa zamani Uhuru Kenyatta. Mwaka jana shirika la Fitch linalofuatilia madeni lilionya kuwa viwango vya madeni na viwango vya riba vya kimataifa kwa serikali vinaongeza hatari ya kushushwa kiwango cha kukopa kama ilivyo kwa takriban nchi 10 za Africa. Kenya ilitajwa kuwa mojawapo miongoni mwa nchi zilizo katika hatari kubwa. Tangu serikali ya Ruto iliposhika hatamu za uongozi mwezi Septemba, iliahidi kupambana na ukopaji wa gharama kubwa za kibiashara kwa ajili ya vyanzo vya bei nafuu kama Benki ya Dunia. Akizungumzia baadhi ya mipango ya serikali yake ambayo tayari inafanya kazi katika kusaidia vijana, Rais Ruto alisema fuko la Hustler ni mojawapo ya mipango inayofanya kazi vizuri kwa hivi sasa.
Capital ya mwananchi wa kawaida pale sokoni shilingi 2,000 itampatia shilingi 1,000 kila siku ya kuishi maisha yake. Unanielewa? Na ndio sababu hiyo Hustler Fund kufikia sasa Wakenya wako ndani ya Hustler Fund ni Wakenya milioni 17.5. Pesa ambazo tumekopesha kwa Hustler Fund ni bilioni 21. Wananchi ambao wamekopa kuzidi mara moja ni wananchi zaidi ya milioni 5 who have, wenye wamekopa, wamelipa, wamekopa, wamelipa.
Naam, Rais Ruto kwa upande mwingine alitetea suala la uagizaji wa mahindi na au chakula kilichofanyiwa mabadiliko ya kijenetiki maarufu kama GMO ambalo limezusha upinzani mkubwa nchini kwake.
So na hiyo less than 1% tunalipa 30-40% more kwa hiyo chakula ambayo iko 1% GMO. Sasa mimi tukajiuliza kama ni 1% ama 2% ama 3% ama whatever, si percent tu ni percent. Sasa chakula yenyewe ni GMO tayari. Sasa hii kusumbuana na percentage ndio ulipe gharama nyingi, hiyo ni kukosa mpango. Na mimi nataka nikueleze ndugu yangu Joash na Wakenya, mimi kama kiongozi wa nchi siwezi kuhatarisha maisha ya wananchi walionichagua. Mimi mwenyewe I am a scientist. Yeah? Scientists wote wa taifa letu la Kenya, every university in Kenya, every scientist in Kenya wanakubali ya kwamba GMO haina matatizo yoyote. South Africa, the whole of South Africa, 100% GMO. Marekani, 100% GMO. Nchi zingine 100% GMO. Umesikia mtu amemea pembe huko South Africa kwa sababu alikula GMO? Ama amemea miguu? Ama wamama sijui amemea ndevu? Nasikia watu wengine wanasema sijui nani atamea nini. Hii ni porojo na propaganda ya watu ambao hawataki tuwe na uwezo wa kuzalisha chakula ya kutosha.
Katika mkutano huu na waandishi wa habari Kenya, Rais Ruto amegusia masuala mbalimbali ya uchumi, maendeleo na elimu, akiwahakikishia Wakenya kwamba wanafanya kazi kuinua maisha ya wananchi. Na tukitoka katika habari hizo za Kenya, tuangalie taarifa nyingine. Ripoti mpya ya Kituo cha Africa cha Taaluma za Kiitikadi na Usalama inasema mara moja katika kila miaka 100 mafuriko yatakuwa yanatokea zaidi katika miji ya pwani kutokana na kuongezeka kwa kina cha bahari kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Kutokana na hali hiyo, sehemu kubwa ya pwani ya Afrika Magharibi inatarajiwa kuwa na miji mikubwa yenye wakazi wengi duniani na kitovu chenye nguvu za kiuchumi, na hivyo wasomi wanahofia kupanda kwa kina cha bahari kuathiri ukuaji wa kibiashara na athari mbaya kwa bara hilo na dunia kwa ujumla. Henry Wilkins anaripoti kutoka Geneva na Sunday Shomari anasoma ripoti kamili.
Mafuriko yaliyokuwa yanatokea mara moja kwa karne yanatarajiwa hivi sasa kutokea mara moja kila baada ya miaka 40 kutokana na kupanda kwa kina cha bahari kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa, kulingana na ripoti mpya kutoka Kituo cha Africa cha Taaluma za Usalama, taasisi ya utafiti inayofadhiliwa na Wizara ya Ulinzi ya Marekani. Wataalamu wanasema kuharibiwa kwa miji ya pwani na bandari ya Africa kutakuwa na athari mbaya katika ukuaji wa uchumi wa bara hilo. Nje kidogo ya mji mkuu wa kiuchumi wa Benin, Cotonou, makao au nyumba katika mji wa Ganvi zimejengwa juu ya maji kwa kutumia magogo katika maeneo ya pwani, wakati mwingine ikijulikana kama Venice ya Africa. Agosu Zamenu Leon, afisa wa serikali ya wilaya ya Sawava ambako Ganvi inapatikana, anasema mafuriko yamezidi kuwa mabaya zaidi katika miongo ya hivi karibuni.
Dans la commune de Sawava ici, il y a deux activités principales.
Kuna shughuli mbili za msingi za kiuchumi hapa katika wilaya ya Sawava, kilimo na uvuvi. Kwa hiyo maji yanapoongezeka, mazao yanaharibiwa. Pia samaki wa maji baridi hutoweka. Matokeo yake maisha ya kiuchumi yanakuwa magumu.
Madhara kwa mji yamekuwa mabaya sana. Wakazi wanasema hawawezi tena kuishi ndani ya nyumba zao.
Vitu vyetu vingi viliharibiwa kwa sababu ya mafuriko. Nyumba unayoiona pale iliharibiwa mwaka jana na ilinibidi kujenga upya kwenye kipande kingine cha ardhi ili kuzuia maji kuingia tena.
Anasema anawafahamu wazazi ambao watoto wao walikufa maji kutokana na mafuriko hayo. Alexandra Bodo, mkazi mwingine wa Ganvi, anasema alipoteza mifugo yake iliyokuwa katika zizi hili kutokana na mafuriko na maji yalijaa ndani ya nyumba yake hadi kiwango hiki.
Tumepoteza nyumba zetu na hatuna hata pesa za kujenga upya. Kwa hivyo familia nzima inalala kwenye mashua.
Miji ya kando ya pwani karibu na mito na rasi za pwani kama vile Ganvi zitakuwa za kwanza kubeba mzigo mkubwa wa athari. Mafuriko na mmomonyoko wa pwani pia utaathiri bandari za Africa. Wachumi wanasema kwa bahati mbaya Hakuna hatua za kutosha zinazochukuliwa kukabiliana na tatizo hili.
One of the things that I find
Moja ya mambo ambayo ninaona ya kushangaza ni jinsi gani fedha kidogo zinazotolewa ili kusaidia miji hii kwa ujumla katika suala la ujenzi wa miundombinu na huduma, lakini haswa na hali ya hewa. Ni muhimu sana kwamba haijatubidi kukabiliana na hali hii peke yake, lakini kutokana na kuongezeka kwa viwango vya bahari tunabidi kutafuta njia zinazohitajika kupunguza athari hii.
Wataalam wanasema ukanda wa pwani wa Afrika ya Magharibi kutoka Abidjan hadi Lagos uko mbioni kwa mji mkubwa zaidi duniani na unaweza kuwa makazi ya takriban watu nusu bilioni kufikia mwisho wa karne hii.
That's probably 50% of Africa's or more than 50% total
Labda hiyo ni asilimia 50 ya Africa au zaidi ya asilimia 50 ya mapato ya jumla ya Africa katika ukanda huo.
So if it develops well, it could really
Kwa hivyo ikiwa inaendelea vizuri, inaweza kuinua bara, inaweza kuongoza kiuchumi wa dunia katika kuelekea kwenye maendeleo haya endelevu.
the globe
Mbali na Ganvie, Lagos na mji mkuu wa Ghana wa Accra ulikumbwa na mafuriko makubwa mwaka 2022. Sunday Shomari, Sauti ya America, Washington DC.
Baba Mtakatifu Francis ameendesha ibada ya mwisho ya kumwaga Baba Mtakatifu Benedict leo, mwanatheolojia kutoka Ujerumani aliyeweka historia kwa kustaafu, ikiwa ni ibada ya nadra kwa ajili ya Baba Mtakatifu aliyekufa inayoongozwa na Papa aliye hai mbele ya waombolezaji katika uwanja wa St Peters. Zaidi ya watu 60,000 wamehudhuria ibada hiyo, miongoni mwao ni maafisa wa juu kutoka Italy na Ujerumani ambako anatokea Benedict. Viongozi wengine akiwemo mfalme na malkia wa Ujerumani na takriban viongozi wa nchi 13 walihudhuria kwa nafasi ya kibinafsi. Siku tatu za kuaga mwili wa Benedikti kabla ya mazishi ilishuhudia watu 200,000 wakitoa heshima zao za mwisho. Francis alitoa mahubiri yake akieleza hekima, upole na kujitolea kwa Benedikti.
Anche noi, saldamente legati alle ultime parole del Signore e alla testimonianza.
Tukiwa tumeshikilia sana maneno ya mwisho ya Bwana na ushuhuda wa maisha yake yote, sisi pia kama jumuiya ya kanisa tunataka kufuata hatua zake na kumkabidhi ndugu yetu mikononi mwa Bwana. Mikono hiyo ya rehema na ipate taa yake iwake na mafuta ya Injili aliyoeneza na kushuhudia maisha yake yote.
Mwisho wa mazishi, jeneza lake lilibebwa na watu 12 waliovalia glove nyeupe na kulirudisha ndani ya kanisa la St Peter's Basilica kwa ajili ya kuzikwa. Kabla ya jeneza kuingia Basilika, Baba Mtakatifu Francis alisimama mbele yake, alisali na kuinamisha kichwa chake chini. Mamia ya waandamanaji wameziba barabara kuu kuingia mahakama ya juu ya Israel mjini Jerusalem leo katika maandamano ya kupinga uteuzi wa Aryeh Deri kama waziri mpya wa afya wa nchi hiyo. Deri alikubali kosa la ulaghai wa kodi mwaka jana na hapo awali alitumikia kifungo kwa kupokea rushwa. Waandamanaji walipaza sauti wakisema serikali ya uhalifu na kushikilia bango kubwa linalosema usiibe.
Demokrasia ya Israel imevamiwa. Imevamiwa kwa jinsi serikali inaweka sera zake sasa kuhusu haki za binadamu, mahakama. Kwa hakika serikali ya Israel ilitangaza jana kwamba itafuta sehemu kubwa ya haki na muundo unaunga mkono tawi la mahakama, na kwa njia hii tutakuwa na ubabe.
Jumatano, waziri wa sheria na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alizindua mpango wa muda mrefu ulioahidiwa na serikali mpya ya kurekebisha mfumo wa mahakama ambao unalenga kudhoofisha mahakama ya juu. Waziri wa sheria Yariv Levin alieleza mabadiliko ya kupunguza madaraka ya mahakama ikiwemo kuruhusu wabunge kupitisha sheria ambazo mahakama ya juu imezitupilia mbali na kuziona kuwa kinyume cha katiba. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika kutoka VOA Swahili hapa Washington DC, na Kenneth Bwire anatuletea mkusanyiko wa mengineyo duniani leo.
Waandamanaji wa upinzani nchini Peru wamerejea barabarani baada ya kupumzika kwa wiki mbili na kufunga barabara kote nchini humo wakimshinikiza Rais Dina Boluarte kujiuzulu. Boluarte aliingia madarakani mwezi Desemba. Maafisa wamesema kwamba barabara katika mikoa 36 zimefungwa na mapambano yametokea kati ya waandamanaji na maafisa wa polisi. Polisi wamewatawanya waandamanaji mjini Arequipa baada ya waandamanaji kufunga barabara na kuondoa vizuizi katika uwanja wa ndege. Katika mji mkuu wa Lima, waandamanaji wamejaribu kufikia bungeni na kutaka wawakilishi wao kujiuzulu. Rais Dina Boluarte amesema kwamba serikali yake ya mpito imeanza mazungumzo na wadau wote kurejesha utulivu nchini humo.
Boluarte alichukua uongozi wa Peru baada ya Pedro Castillo kuondolewa madarakani alipojaribu kuvunja bunge wakati wabunge walikuwa wanajitayarisha kupiga kura ya kutokuwa naye imani kwa mara ya tatu. Polisi nchini Uhispania wamesema kwamba wamevunja kundi la uhalifu ambalo limekuwa likiwahadaa wahamiaji na kuwatoza pesa kwa ahadi kwamba watapata kazi kwenye sekta ya kilimo. Wengi wa wahamiaji hao wanatoka nchini Morocco na wamekuwa wakiuziwa stakabadhi ambazo sio sahihi. Watu 43 wamekamatwa katika mkoa wa kusini wa Malaga, wanashukiwa kuwa wanachama wa kundi la kihalifu ambalo linawatoza wahamiaji kiasi cha dola 3,200 na kuwapa stakabadhi feki za kazi. Polisi wamesema kwamba baadhi ya wahamiaji hao walikuwa wakiishi katika mazingira mabaya. Kampuni 7 zinaaminika kuwa sehemu ya mpango huo. Uhispania inatumika na wahamiaji kutoka Africa wasiokuwa na vibali kuingia Ulaya, japo idadi ya wahamiaji imepungua mwaka huu. Wahamiaji 31,219 waliingia Spain mwaka uliopita, wengi wao wakitumia usafiri wa boti kutoka Morocco. Karibu raia wa Morocco 800,000 wanaishi Spain kinyume cha sheria. Ubalozi mdogo wa Marekani mjini Havana, Cuba umefunguliwa miaka 5 baada ya kufungwa kutokana na mashambulizi dhidi ya wafanyikazi wake. Shughuli za kutoa visa kwenye ubalozi huo zimeanza Jumatano. Kufunguliwa kwake kumefanyika wakati kuna idadi kubwa ya wahamiaji wanaotoroka kisiwa hicho cha kikomunisti kuelekea Marekani kutokana na hali ngumu ya maisha nchini humo. Zaidi ya wahamiaji 500 kutoka Cuba wamewasili Florida wikendi iliyopita na idadi yao inatarajiwa kuendelea kuongezeka. Karibu darzeni 2 ya wahamiaji wanashikiliwa katika sehemu maalum nje ya Marekani. Na nyumba kadhaa katika mji wa Joshimath, jimbo la Uttarakhand kaskazini mwa India, zina nyufa kadhaa huku kukiwepo ripoti kwamba mji huo unazama. Maji chafu yamekuwa yakitiririka kwenye mji huo katika siku za hivi karibuni. Wakazi wa sehemu hiyo wamekuwa wakiandamana kulalamika hali mbaya. Watu kadhaa wametoroka makwao kutokana na hofu na wengi wao wanaishi kando mwa barabara. Rais wa manispaa ya Joshimath, Shailendra Power, amesema kwamba kuna maji chini ya mji huo. Karibu watu 3,000 wameathirika. Sababu ya kutokea nyufa kwenye nyumba haijathibitishwa na wataalamu.
Naam, na katika dawati la burudani hivi leo tuko na Sunday Shomari studioni kukuarifu yanayojiri ulimwenguni. Sande, dunia imempoteza mwanamuziki mashuhuri Anita Pointer wa kundi la The Pointer Sisters aliyefariki dunia Jumamosi. Hebu tueleze kuhusu huyu mwanamuziki, mambo makubwa aliyofanya katika ulimwengu wa muziki na atakumbukwa vipi?
Asante sana Mary Mgawe. Anita Pointer ni mmoja wa waimbaji wanne ambao walipata mafanikio makubwa katika muziki wa pop na sifa muhimu kama The Pointer Sisters, ambapo alifariki Jumamosi akiwa na umri wa miaka 74. Msemaji wake alitangaza hizi habari za kusikitisha, na mshindi huyu wa Grammy aliaga dunia wakati amezungukwa na wanafamilia. Mtangazaji Roger Neal alisema kwenye taarifa kwamba sababu ya kifo haijabainika moja kwa moja, ingawa tunahuzunishwa sana na kifo chake. Anita alisema tunafarijika kujua kwamba sasa yuko na binti yake Jada na dada zake June na Bonnie na wana amani. Yeye ndiye aliyotoka sote karibu kwa pamoja kwa muda mrefu, dada zake Ruth, kaka yake Aaron na Fritz na mjukuu wa kike Roxy McCain. Pointer alisema kwenye taarifa hiyo kuhusu hiyo, akisema kwamba binti pekee wa Anita, Jada Pointer, alifariki mwaka 2003. Sasa Anita, Ruth, Bonnie na June Pointer, watoto wa mchungaji hawa, walianzia kuimba katika kanisa la baba yao huko Oakland, California. Na tutakumbuka kwamba Pointer Sisters ndio kundi la kwanza wa Marekani kutumbuiza kwenye programu ya Grand Ole Opry na onyesho la kwanza kabisa la kisasa kutumbuiza kwenye jumba la opera la San Francisco. Neil alieleza hayo. Kikundi hichi pia katika safu mbalimbali ikiwa pamoja na familia wachanga kiliendelea kurekodi hadi mwaka 1993. John Pointer alifariki kwa saratani alipokuwa na umri wa miaka 52 mwaka 2006. Anita Pointer alitangaza kifo cha Bonnie Pointer kilichotokana na mshtuko wa moyo akiwa na umri wa miaka 69 pale mwaka 2020. Sasa The Pointer Sisters wasingalikuwapo kama si Bonnie, walisema kwenye taarifa hiyo. Hivyo ndivyo ambavyo tunafahamu Mary mpaka sasa.
Na kuna habari nyingine ya kusikitisha ya mpiga drum Fred White wa kundi la Earth and Wind Fire amefariki dunia. Nini unachofahamu kuhusu juu yake?
Naam, ni kweli Maria, mpiga ngoma huyu Fred White ambaye aliungana na kaka zake Maurice na Verdine White kwenye kundi ambalo limeshinda Grammy la Earth, Wind and Fire amefariki dunia na alikuwa na umri wa miaka 67. Verdine White, mwimbaji, mpiga ngoma na mpiga bass, aliandika Jumapili kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba mdogo wake Frederick Eugene au Freddie White amefariki. Hakusema jinsi, wapi na kaka yake kitu gani kilimkuta, lakini alifariki. Tunakumbuka kwamba Earth, Wind and Fire ilianza mwaka 1970 chini ya uongozi wa Maurice White ambaye aliunda bendi ambayo inaweza kuchanganya vipengele vingi tu vya jazz, funk, R&B, soul, dance, pop na rock na kusherehekea zaidi muziki wa Kiafrika na wa kiroho. Waliendesha sehemu yao huko Phoenix, Horns na sifa ya uigizaji ya moja kwa moja na uwezo na nguvu, kikundi ambacho kweli kilikuwa kikubwa baada ya kuhamia Columbia Records ambayo wakati huo ilikuwa chini ya uongozi wa Clive Davis. Sasa Fred White alikuwa tayari mpiga ngoma mahiri akiwapigia watu kama Donny Hathaway kabla ya kujiunga na kundi la Earth, Wind and Fire hapo katikati ya miaka ya 70. Na iliainishwa pamoja na mpiga ngoma na mwimbaji Ralph Johnson ambaye midundo ya bendi ilikuwa ya kustaajabisha, ya hali ya juu, ya kusisimua na kufanya jukwaa la nyimbo kama vile Boogie Wonderland na September kupendwa sana na watu. Verdine White alimwita kaka yake Fred kwa mwanamuziki ambaye alikuwa tangu mtoto mwenye kipawa kwenye kurekodi rekodi ambazo wanasema waliziita za dhahabu akiwa na umri mdogo tu miaka 16. Na Fred White alibaki na bendi hiyo hadi mwaka 1983. Mary Mgawe.
Na tamasha la kimataifa la filamu la Silk Road limemalizika huko China. Mambo yalikuwaje hasa katika tuzo?
Ni kweli Maria, tamasha la 9 la kimataifa la Silk Road limalizika Jumanne katika jiji la Xi'an la jimbo la Shaanxi kaskazini magharibi mwa China kwa sherehe na tuzo za kuheshimu mafanikio katika sinema, na vilevile filamu ya Close ilishinda picha bora na mkurugenzi wake Mbelgiji huyu Lukas Dhont alishinda kama mkurugenzi bora. Na kulingana na waandaaji wa tamasha hilo, The Crossing filamu ilikuwa mshindi wa kipengele bora cha filamu hii ni ya katuni, na Children of the Mist filamu ya hali halisi kutoka Vietnam ilishinda kipengele bora cha documentary, wakati filamu ya Kichina The Battle Lake at Changjin 2 ilikuwa mshindi wa picha bora. Na tuzo ya heshima ya wakati wote ambao wamechangia filamu ilikuwa The Battle at Lake Changjin ya pili, ikiwa pamoja na utaalamu wa picha za kusisimua za moto na milipuko, alieleza Hung Tingshao. Huyu ni mkurugenzi wa sanaa wa filamu hiyo. Naye mwigizaji wa Norway Pål Sverre Hagen alishinda tuzo ya mwigizaji bora kwa nafasi yake katika The Middleman, na mwigizaji wa Australia AC Davis alishinda tuzo ya mwigizaji bora katika nafasi yake kwenye The Justice of Bunny King. Ama kwa hakika ilikuwa ni tamasha lilotamba kwa hali ya juu sana. Mary Mgawe.
Shukran sana Sunday Shomari, na bila shaka utaendelea kufuatilia kwa karibu kujua mengine ambayo yanaendelea katika ulimwengu wa burudani. Na tunakamilisha matangazo yetu ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Kwa niaba ya wenzangu wote na Sunday Shomari ambaye tumekuwa naye hapa studio, nikutakie usiku mwema, nikusihi sana usiache kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com, ambako kule katika matangazo ya redio sekunde chache tu kutoka sasa yataanza. Katika kipindi cha Kwa Undani, mwenzangu Kenneth Bwire anaangazia kuhusu mchakato wa kumpata spika wa bunge wa Marekani, na habari nyingine ni kuhusu upatikanaji wa amani ya kudumu huko Tigray. Tembelea mtandao wetu www.voaswahili.com. Tukutane kesho katika matangazo mengine ya Duniani Leo.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People power si vuguvugu, people power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Are rising, and so are we.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.